Walhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyihi wa mustafah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah wa ba'd. Ndugu wapendwa watazamaji, baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, karibuni tena katika silsila yetu ya watu wa peponi. Ili uwe ni mtu wa peponi unatakikana kupambika na sifa kadhaa. Katika sifa hizo ni zile ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziashiria mwanzo wa Suratul Mu'minun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia baada ya Bismillahir Rahmanir Rahim, qad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu waumini, alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao kwamba katika sala yao ama katika sala zao wana khushu. Kwa hivyo katika sifa za watu wa peponi ni wale ambao kwamba wana khushu katika swala. Na tumejuaje kuwa ni katika sifa za peponi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametangulia kutuambia hakika wamefaulu, na huko mbele atatuambia humul warithuna haqa ama alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Hawa ndio wale ambao kwamba watarithi janna na pepo ya juu kabisa ambayo kwamba ni pepo ya Alfirdaus. Kina nani hawa wenye sifa ambazo kwamba tutaziashiria moja baada ya nyingine, ikiwa kwanza alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao kwamba katika sala zao wana khushu, wana unyenyekevu, wana utulivu. Wakija katika swala wanakuja kwa utulivu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia innama salatu tamaskunun wa tawadhuun, hakika swala ni unyenyekevu na utulivu. Kutakikana katika swala kupatikane sakina, kutakikana katika swala kupatikane tawadhu. Aliulizwa al-Imam Abul Hasan Shadhili rahmatullahi alayhi siku moja, hal anta min alladhina hum fi salatihim khashi'un, je, wewe ni katika wale ambao kwamba katika swala zao wana khushu? Akasema la, bali ni katika wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu asema ala salatihim daimun, wao ni wenye kudumu katika swala. Na maana ya kudumu katika swala ina maana wewe masaa 24 uko ndani ya swala. Yani ukiwa kazini ni kama uko katika swala, ukiwa sokoni ni kama uko katika swala, na ukiwa msikitini, ukiwa nyumbani, popote pale uko katika hali ya kuwa ndani ya swala. Kwa hivyo ili uwe katika watu wa peponi, uwe ni mwenye khushu katika swala yako. Wengi wanafanya haraka katika kwenda katika swala, anachelewa mtu kisha anakimbia, anakwenda hana utulivu, pumzi ziko juu, jasho linamtoka. Mara nyingine anashindwa hata kuingia katika swala. Anafika mtu anapiga Allahu Akbar, anakwenda kwenye sujud ama kwenye rukuu, hata kwenye swala hajaingia tayari asharukuu, ambapo kwanza atakana apige takbiratul ihram, kisha baada ya hapo ndio apige takbira nyingine kwenda kwenye kurukuu. Lakini kwa sababu ya kukosa khushui, tumekuwa tunadona dona ile swala, tunakwenda tunapanda tukishuka, kama anavyodona dona kuku, kutokamana na haraka tuliokuwa nayo. Mbona tukienda katika mahoteli tunakuwa na muda wa kutosha, jisaa la kwenda, jisaa la kurudi, nusu saa kusubiri chakula kipikwe, jisaa lingine la kula, masaa matatu ama zaidi yanapotea kwa sababu ya matumbo, kwa sababu ya kitu ambacho kwamba mwisho wake kitaishia chooni, azakumullah. Lakini hili ambalo kwamba litatupa thawabu, litatupeleka peponi, tunadona dona kama anavyodona kuku, dakika mbili tatu tunakuwa tena hatuwezi kuvuta zaidi zaidi ya hapo. Kwa hivyo kwahitajika khushu katika swala. Utambue ndugu yangu kuwa umesimama mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, uko mbele ya Al-Kabir, uko mbele ya Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ni mkubwa. Na unapoianza ile swala unaanza kwa kusema Allahu Akbar, na huku umenyanyua mkono. Maulama wanatuambia maana yake, unasema Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, na huku umenyanyua hivi mkono kana kwamba unasema yote mengine madogo madogo na yatupa nyuma ya mgongo wangu, niko mbele ya mkubwa. Aliyoko mbele yangu sahizi ni mkubwa ambaye kwamba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, sifai kushughulishwa na chengine chochote. Ukiwa na shuur, ukiwa na hisia kama hiyo ndani ya swala yako, basi bila shaka swala yako itakuwa na khushu ndani yake. Utatambua uko mbele ya nani.
Baadhi ya wema waliotangulia walikuwa wakisema, mimi nikisimama katika kuswali kana kwamba mbele yangu yuko Mwenyezi Mungu, kana kwamba nyuma yangu yuko Malakul Maut, kana kwamba kushotoni mwangu kuna kuliani kwangu kuna pepo na kushotoni mwangu kuna moto. Yani yuko analeta taswira, analeta image ambayo kwamba ni nzito, ambayo kwamba itampatia khushui na utulivu katika swala yake kama ile. Kwa hivyo tunaposwali, tuswali kwa upole, tuswali kwa utulivu, tuswali kwa unyenyekevu, ili tuwe katika wale alladhina hum fi salatihim khashi'un, ambao kwamba watarithishwa Firdausi, pepo ya juu kabisa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale watakaoingia katika al-Firdausi al-A'la pamoja na pepo ya pepo ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi, wa sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.